Mimi nilikuwa naenda nasema mimi naamini nimeamuliwa. Lakini sana najua pale kichinjwa nyama napiga bismillah, wao wanadaiwa kihalali wenyewe, lakini wanachinja mambo yao, mimi nakula nyama. Sasa hii inakuwa na mimi nimetenda kosa.
Naam, utakosa kwa sababu unajua fika sababu ya mnyama yule kuchinjwa, unaijua vizuri, unajibabaisha tu.
Ile nyama nyama ile si ni halali sisi kula mbuzi.
Naam,
Sababu sasa.
vipi?
Katika wanyama ambao wamehalalishwa si mbuzi tule. Si ni halali kwangu kula, wao kwao haramu. Je, mimi ambaye mimi si
Hata wewe kwa sababu yule hakuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nimekufahamisha inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, ay wanhar lirabbika, chinja vile vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata idaful bala, ya Allah, nachinja kwa nafsi yangu, umechinja, lakini si kwa sababu ya kutaka salama ya mashetani. Si halali kwako ile waliofanya vile kwao ni haramu na kwako ni haramu, kwa sababu yule mnyama kachinjwa kwa ajili sio kwa Mwenyezi Mungu.
No doubt.
Sasa nikumbushe hapa, asichinjwe kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya Mungu?
Yote mawili
Yaani akichinjwa kwa ajili ya na akichinjwa kwa jina ambalo si la Mungu,
ya shetani haramu, vile vile haramu, yote mawili.
yote mawili,
Wama uhilla lighairi llahi bihi, na kilichochinjwa kwa ajili ya sio kwa Mwenyezi Mungu ni haramu
akiwa si kwa jina la Mungu wala kwa ajili ya Mungu.
kabisa. Naam,
Inshallah.
washirikina huchinja kwa ajili ya mashetani, na waliokuwa si Waislamu huchinja nafsi kwa nafsi za wenyewe, lakini si kwa ajili la Mungu. Kwa hiyo haifai kula. Kwa mfano, baniani kamchinja mnyama, haifai kwa kukula kwa sababu hakuchinja kwa ajili la Mungu, lakini kwa nafsi yake mwenyewe, si kwa ajili ya shetani, nafsi yake mwenyewe, lakini haramu kwa sababu si kwa ajili la Mungu.
Sasa shekhe, huku kuna aya za Qur'ani zinatuambia kwamba sisi tule vyakula vya Wayahudi na Wanaswara, chakula chao mpaka vile walivyovichinja wao tu vile, wale sasa watatumia nini?
Naam, kwa sababu asli wale wanachinja kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya mashetani wala masanamu. Mayahudi na Manasara wakichinja kwa ajili ya Mungu, ndio vitabu vyao vinasema hivyo.
Yesu. Sasa wale kama Wanaswara Mungu wao ni Yesu,
Naam.
hawa Wakristo Mungu wao na itikadi Mungu wao ni Yesu.
Unajua aya hizi zimeshuka wakati Mtume yuko Madina. Mtume yuko wapi? Na ziliposhuka Mtume alikuwa anajua kwamba kuna watu Wayahudi na kuna watu Wanasara, na Manasara wanasema Mungu watatu, lakini pamoja na hayo Allah akasema wakichinja kuleni,
Sasa ndio mimi ndo natafutia hapo, kwa nini hawa
kwa sababu asili ya dini yao ni Mungu huyu mmoja. Mwenyezi Mungu achukulia asili ya dini ni Mungu, dini moja tu. Mayahudi asili yao ni Mungu huyu mmoja, Manasara asili yao ni Mungu huyu mmoja. Tofauti na mabaniani, tofauti na sijui nani, wao huchinja kwa ajili ya moto, kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ile mbali. Lakini Mayahudi na Manasara asili ya dini ile ni Mungu huyu mmoja. Ndio maana akasema kwamba wakichinja wale waliokuwa kitabu kuleni chakula chao, kuleni waliokuwa kitabu. Kwa maana kwamba kuna mambo yanayeharibu, lakini haya mambo kuchinja kwa ajili ya Mungu haya hawajaharibu. Mungu mwenyewe anajua hili. Allahu a'lam.
Naam, alhamdulillah. Nafikiri waliouliza na waliosiuliza sote tumefaidika. Walillahi alhamdu. Leo darasa yetu imeishia hapa. Sheikh Abdallah amefunga darasa yake kwa staili hiyo ya maswali mfululizo.